Yes, ni vile tu hakukuwa na passport kwa sababu amelilia Okari zile shida anapitia. Yes. Mpaka Okari akamwambia, "I will give you a home."
Salamanda hana kiru. Anti, kwani Salamanda hana kiru?
Rudia again, auntie.
Kama na
Ya mwisho.
ngoja nikuulize chawa wangu, huyu mzungu ameoa bibi watatu na kila bibi ametoka na watoto watatu. Huyu wa mwisho atoka na wanne. Huyu ameenda kazaa na huyu amekuja na gorogoro zake kutoka Afrika. So you can imagine mtu mmoja kwa kazi gani yenye anafanya anaweza kulisha hiyo familia yote, na bibi naye yuko kwa nyumba na analipa child,
Ndio maana alikuwa abakwe na mtoto.
na analipa child support.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Who? And Leah. Leah is the one who is going to pick me. Sasa make poa. So alisononeka sana akimwambia kwa nini unaenda kwa hao watu? Akamwambia ni mabeste zangu. So wakati alipofika pale alikuwa anamwambia angalia simu vizuri, usiache, I hope password yako itaonekana na mtu aone yale mambo tunaongea. Mimi simpendi huyo Daisy, najua ulikuwa umefuatia huyo Daisy, labda umeenda kulala naye, na ndio maana alitukana Daisy sana. Akaenda akamchunguza mpaka Daisy kama gari yake ililipwa. Akaenda akachunguza, niko na hiyo conversation kwa mtu mwenye ambaye alimtumia information ya Daisy, na alipokuja huku live akasema ni Okari alisema hiyo communication. So Chebukati anapiga nani vita? Okari. So wakati watu wanauliza kwa nini Okari anaanika, ni kwa sababu Chebukati aka Jbak aka Frida Kemuma Monsuori anadanganya kuwa hakukuwa relationship na nani, na Okari. Okari anasononeka sana, inamuuma, manake alikuwa anasema alikuwa anampenda huyo mwanamke sana, amemtumia pesa nyingi sana, na hata akasema alikuwa anamwambia atengeneze makaratasi apate German passport amrudishe Afrika. Okari alikuwa ready kumpatia nyumba na watoto wake warudi Afrika, awaangalie wakuwe sasa bibi na bwana, bwana na bwana, bibi na bibi, bibi na bibi. Okari alikuwa yuko ready, but sasa shida ni kwamba hana makaratasi bibie, atakujaje huku na Okari yeye anakuja nini, anarudi Afrika. So kukawa na mzozano hapo kidogo, akamwambia so umeenda kudinya Daisy, akamwambia Daisy is just my friend, mimi sijadinya Daisy. So akamwambia huyo Daisy ataniona. So that's why she was on Daisy neck. If I show you this conversation, it was all about Daisy, Daisy this, Daisy that. Akasema vile hapendi meet the one, anamkalia kunuka matako. Yani ameongea vitu nyingi by the way. Anasengenya watu, hata mimi alienda akanisengenya kwa Okari. Akamwambia ninakuona huko unapiga chabo kwa Mwakio. Na Mwakio nasikiaga huwa simuelewi naye ni waku ni vinembe. Akamtumia picha yangu wengine hapo nimeweka kama salamanda bwanake, nimevaa dress ya black. Akamwambia ona huyu mwanamke vile anakaa vibaya. Ile amtoe Okari nini uhamu ya kuwa asipate kunitongoza. Kidogo kidogo akaenda pale kwa mdada yetu pale, akaenda kumuonyesha Okari makwapa ya Chemu pale. Akamwambia eti anamwambia Okari eti huyu Chemu.
Ni Okari mimi najiona leo.
Yaani huyu msichana ni mdaku.
Sengenya na Okari.
Huyu mama ni mdaku huyu.
Yaani mpaka kanisengenya kwa Okari. Okari namjua.
Walai.
Okari mpaka anamuuliza huyu ni nani?
Ama ni ile time alikuwa anaona Okari yuatembea huku, anashangaa Okari wafanya nini huku?
Huku.
Yaani JB, oh my God.
Yeah.
Utaniua.
Yeah, so alipanic.
Mpaka kama na zake. Aha.
Yaani JB, oh my.
Alipanic.
Anaenda kukusengenya wewe na hakujui.
Mimi na Okari.
Ana
Okari hata hanijui.
Imagine.
anyway.
Tuendelee auntie.
Pole pole baby.
So she wanted literally alikuwa anataka Okari ago against Daisy, choose Daisy over yeye. Yeye akamwambia we have known Daisy for so long, wewe ni mpenzi wangu na Daisy ni rafiki yangu, so that is a very different relationship. Lakini mwanadada ni kama alikuwa anakataa. So kuna mahali hapo alikuwa wanasema hawajamii. Nitaonyesha tu evidence kidogo hapa, kidogo tu, kwa hizi vitu ni nyingi, but I think hebu nitengeneze, but I think nimwagusia gusia. Hapo tulikuwa na, hata mkiona hapo mtaona nilikuwa on call with Okari akinitumia hizo vitu. Kuna amenisave Mwakio, nimemwambia ni save baby, ongeza na baby mwisho, lakini tuko kwa hiyo process. So hata walimit tarehe 19, wacheni mjionee wenyewe day walimit. Na sijui kwa nini mwanadada anakataa. Na mimi nimetumwa na Okari, nimemwambia aache kumtuma Swale. Swale alitumwa jana, akaambiwa aende amwambie please astop, asimuanike sana, cause ameenda ame go through hiyo conversation, anajua what is coming. So kabla nianike hiyo, wache tuweke Toto akimbia daddy happy birthday. Kipofu.
Hapo ndo patamu auntie.
Haya,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Rose. Happy birthday to you. How old are you now?
43.
How old are you now? 43. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Auntie Rose.
Yay! Happy birthday, Auntie Rose. We love you so, so, so much.
Me too.
Ah, jameni.
Love you.
Hey!
Ati auntie who?
Wine. Hey, hey. Wine.
ngojeni niteme taksini.
Ati Auntie Rose, auntie who? Auntie nani tena?
Rose Okari. Rosie.
Hey.
He,
Yes, yani Trevor.
Nda lazima asikie hiyo, mtoto wake anaimbia girlfriend wa bibi yake nyimbo happy birthday song. Hiyo lazima imfikie.
Ati njaa mbaya.
Na ndo nimemwambia, namwambia hiyo ni kionjo, endelea kumuongelelea Okari na kuletea sasa the real deal.
Aibu. Aibu.
Hii ya mtoto tunakuonyesha kuwa we are not going to turn back. One more time, one more time DJ.
Aibu wake.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Rose. Happy birthday to you. How old are you now?
43.
How old are you now? 43. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Auntie Rose.
Yay! Happy birthday, Auntie Rose. We love you so, so, so much.
Me too.
Yes, enjoy your day. Love you.
Mpaka mtoto akashtuka, love you, ati love you.
Eh, iandikwe.
Anashtuka, hey, mami unaambia nani I love you?
Yaani kumtia mtoto kwa madhambi tu hata halina haya.
Na njo what?
Njaa
Njo nakwambia ile fight yenye alikuwa na fighting sijui jago sijui coins. Ile ni ile ilikuwa njaa. Ile coins alikuwa anafightia ni njaa. Tuko ndani ya oh sijui accountability, sijui president of accountability, sijui angoa angoa. Ni coins anatafuta ni njaa.
hiyo ndio kipofu.
Amefanya game ngapi? Karibu tano ama sita. Huyu mwana haki ya Mungu. Ukiona na bwana maskini ndio hii.
Na hata alikuwa kabisa ako willingly, alikuwa willing kuacha bwanake, alikuwa willing kuacha bwanake Kiafrika na bali Yes, ni vile tu hakukuwa na passport kwa sababu amelilia Okari zile shida anapitia.
Wako na huko kuimba happy birthday, kuimbia strangers, malele happy birthday.
Yes. Mpaka Okari akamwambia I will give you a home.
Salamanda hana kiru. Anti, kwani Salamanda hana kiru?
Rudia tena auntie.
Kama na
Ya mwisho.
ngoja nikuulize chawa wangu, huyu mzungu ameoa bibi watatu na kila bibi ametoka na watoto watatu. Huyu wa mwisho atoka na wanne. Huyu ameenda kazaa na huyu amekuja na gorogoro zake kutoka Afrika. So you can imagine mtu mmoja kwa kazi gani yenye anafanya anaweza kulisha hiyo familia yote, na bibi naye yuko kwa nyumba na analipa
Ndio maana alikuwa abakwe na mtoto.
child support ya wale watoto wengine.
He, ni kubaya.
Aha.
Njala.
Wa,
Mchala kidogo. Unasema nirudie ya mwisho.
rudia. Ye.
Your wish is my command.
Aliniambia ati nilichukuliwa ni umbwa yeye. Karma. Mpaka unaenda kusengenya Okari we umbwa.
Kwani ni
Mimi mtoto mdogo. We nyanya mzee.
Okari mlipokuwa mnamleta hapa, mimi nimeambiwa hivyo.
Na vile mimi nilimfukuza Okari tulikuwa tunazozana
Shida ilikuja.
Okari po. Okari acha Mungu, Okari kama ningekuwa lele, ningekuchukua. Wala hivi. Okari kama ningekuwa lele, ningekuchukua.
Hallelujah for that.
Ningelijua ulisengenya na Okari.
Kwani walikuwa wamedate how long mpaka watoto walikuwa familia na Auntie Rose?
Kitambo sana.
Kama mwaka.
Ati sidhani ni kitambo.
Inka.
She was moving too fast.
Kitambo sana.
She was moving
Hatukumpenda
No, I have the conversation.
too fast.
Relax, baby. Take a chill pill. Take a
I'm here for that baby. Hebu acha ni relax.
mtap tap. Mtap tap jamani. Nimeletewa maua hapa na mimi sina hata flower vessel.
Wow, Masai Queen.
Bana.
You look good, darling.
Tap tap.
Sasa hivi umependeza.
Tap tapuni. Tap tapuni niwekee nini? Nataka kuwekea hii picture. Niko cheni beseni. Oh, Nairobi.
Eti Mikocheni. Tulikutana Bongo, Mikocheni. Ehe.
Mmesema tokea mtoto ya kipofu akimbia Daddy Rose.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Rose. Happy birthday to you. How old are you now?
Anaimba akiwa hivyo.
43.
How old are you now? 43. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Auntie Rose.
Yay. Happy birthday, Auntie Rose. We love you so, so, so much.
Me too.
Yes. Enjoy your day. Love you.
Nimechoka.
Watoto watu wanaambia mpaka watu kama akina Auntie Rose I love you. Hate what? Hadi captain.
Njaa.
Thank you.
Njaa.
Wacha nikae hapa kidogo nisipigie watu kelele. Cheers. Kai, nisiwaharibie life.
Sasa naambia nipige recording.
Ati cheers.
Na msinisumbue tena, hii ni ya mwisho. Sirudi tena. Hii ni ya mwisho. Sasa ijiri. Kindly.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Rose. Happy birthday to
3.
How old are you? 943. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Auntie Rose.
Yay! Happy birthday, Auntie Rose. We love you so, so, so much.
Me too.
Yes, enjoy your day. Love you.
Haki ya Mungu, hii ni njaa mpaka watoto wanafanywa kwa endorsement wa birthday.
So JB ameinvest hadi ameleta mtoto wake amwimbie birthday song.
Auntie Rose na baba ako kwa nyumba.
Yaani alichukua hii relationship very serious, eh?
Wale tusomee. Wale tusomee na nguvu.
Inasema hapo 16th I will be there but between 12 and 3. Akajibiwa, oops, 16th ni birthday ya son yangu, so this clapped niche. I'm sorry, I didn't check this. So 19th is the only time for me. Aya, hapo aka kuna question ingine ilikuwa inajibiwa. Question was, what is your take? Anyway, call me when free, we talk. But I woke up feeling down. That's why I decided to work from home too. I'm assuming JB ndio amesema I'm sorry with the roses. Aya. Okari akasema, okay, I will work on the docs. I make sure I cover much more today and tomorrow. Sunday, Leah is coming to see me. Then Monday, I can do the rest of the stuff. I guess I'll beat the deadline. Her husband working hard for the bag, working hard for to give her money.
So nimeambiwa sijui kiaputinichi ni I will not make it. So hata make it on 16th because ni birthday ya mtoto. Ata make it on 19th. So 19th is the only time for me. Sasa hii conversation ya chini, Okari ameniambia kama yeye ni mwanamke aongee. Aongee tu nka nipewe kila kitu. Location, everything. How alimwambia, how alienjoy kukunwa nazi, etc, eg, extra, extra, IE, PTO, example, all those names. So kwa nini anakataa? Why is she refusing?
The evidence is inaitwaje, irrefutable. You cannot argue with this evidence. Let us repeat, irrefutable. Let's Google that word. She did it for money.
Oh yeah. So hizi za kwambia hizi za nani sasa hizi she was jealous of
Well, choices have consequences, whether she did it for money or not, we are not concerned. We are without reasonable doubt. Yes, thank you. Even ya Diana, irrefutable.
Hii yake ilikuwa she did it for money na pia ilikuwa inamuma pia naitwaje udem akikwaga close to other people anachukia. So she was there bado for pesa.
Na asikatae kama ragwe lilinyonywa lilinyonywa.
Basi the next step,
Amekimbia akafungua live na kuambia yanahusu. Mi na kiulizo.
Alikuwa hapa. Nataka aongee. Aongee.
Hawezi ongea, si atajifanya kama jana ana avoid topic. Hizi zifikie husband, ex husband, future ex husband to be.
Ati future ex husband to be.
Aki mpenzi chote atufanyie hiyo kazi. Nimechoka.
Ati anaweka TBT za kina Isa. Isa nani?
Aki what that woman njaa ni mbaya sana.
Njaa ni kitu mbaya sana. Oh, bibi za wazungu. Oh, my husband nimenunuliwa blue. JB. Hapo unafanya watoto wanaimba happy birthday kwa strangers TikTok. You know, juu tu ya pesa na kinembe. Hey, huyu ndio mwanamke anaweza sijui kuadvise watu, anaambia watu ni mazuzu, oh sijui ni manini, lakini hakuna mwanamke sijaiona anatumia mtoto wake juu ya pesa kwa TikTok isipokuwa huyu Zuzu. Kichwa kama mboro, kipara kama mboro. Wewe JB, wewe utaniambia kwa nini ulienda kusengenya kwa Okari? Nilikwambia nilikuwa nataka kula Okari.
Jemu, hata mboro ni afadhali nasikizaga mtu utamu. Ai, ah, ah. Hiyo yake imezidi, hiyo kichwa yake. Mm-mm. It just
Kwa hii message kuna kitu moja hapo important. Okari akijibu, "Okay, I will work on the docs, as in documents. I make sure I cover much more today and tomorrow." Niko na kiulizo, ni documents gani hizo?
Alikuwa anamsaidia kuspeed, hana makaratasi, unaelewa? So anamuonyesha, anamfundisha. Alimwambia aende shule, Masai mute.
Sorry darling.
Alikuwa anamwambia aende shule, yeye mwenyewe nasikia ni muoga wa kwenda shule, hatakagi kwenda shule, ni muoga wa kwenda shule. So alimwambia itakuwa easier ukienda shule, hata mimi nikuonyeshe how to make the documents. Huyu dem anamlilia kila siku vile hako maisha poa, and apparently she was ready to come back to Africa when she gets her German passport, so that anaweza rudi akae huku miezi 6 arudi. Na hata walikuwa wameamua kumpanga Salamanda. Salamanda hangejua kama they have a relationship, because of course Salamanda akikuja Kenya, Okari anaenda kwa nyumba ingine, akirudi Okari anarudi nyumbani kwa bibi. So she was ready. Problem ilianza pale alipomwona kwa Geoffrey na Daisy. That is where problem started, because alimuuliza, how can I trust you if you are working with my enemy? Geoffrey ni enemy yangu, Daisy si best yangu, ni best ya Geoffrey, na nishaisikia amenitusi. So mimi wewe kama mpenzi wangu nitakuaminiaje? Hata kuna mahali alikuwa akimwambia amchukulie video kwa Daisy, ule demu mwenye ambaye alimpatia evidence kuwa Daisy sijui amezaa na nani, mtoto yuko huku Kenya. Alimwambia kwa Daisy kuna panya. Kiparangoto Chebukati akamwambia make sure ukiona panya inapita unirekodie. Nani alikuwa yuakataa katakata. Akamwambia it's either you choose mimi ama Daisy, ama kuna relationship na Daisy. Yani mnafiki mwanamke, mnafiki, yani amesengenya. Yani hata ukiona hizi conversation unasikia umechoka. Yani hakuna time ya kusengenya, yani kweli kweli. Alafu wivu mwingi sana, alikuwa na wivu ajabu, hataki kumwona mtu yote yuko karibu na nani na yeye na nani na Okari. Ati amejazwa hapo kwa conversation, kuna zingine hamjaziona. Kapunye pia ako akisema mbona huyu ananiambia nisiongee na wewe, kwani ako na wivu na mimi, hataki unisaidie. So many of them, if I'm lying at this moment, at this juncture, angekuwa shatoa vitu, but nakwambia There are so many things walikuwa wakitumiana mpaka watu wakisagana. Walikuwa wananyonga. Ah. So many things, bro. Yaani hata hiyo ni kugusia gusia tu na gusia gusia. There's another conversation here, hata sijui kama mtaelewa, zimekatokatwa nayo kari, unajua si huwa ni mlevi au 24/7. Ah, huyu bebi wangu huyu, ah. Nimeenda kujibe. So many years. Sasa hapa walikuwa kuna yani kulikuwa na conversation ndefu, hata nimeikate hiyo conversation iko. Anateta nini nini hapo, Okari anamwambia kwa nini unapenda kuniekelelea, hutaki kuniona kwa ati. Oh, anamwambia mimi niende nikae kwa platform yenye eti wewe unaenda unapenda kwa platform watoto wangu wanatukanwa. Yani let me tell you, JB uzungukaga na sudo akiona gifter hawa kumbe aenda kumwambia eti mbona unaenda kwa hiyo platform na wewe inatukana watoto. Yaani mama akona kazi nini? Mama akona wazimu. She's a psycho. Maze nani JB is a psycho. She's not normal. Unaona hapa alimwambia okay, they think you woke up and saw me with you. I'm hurt. Akamtumia love. Akamwambia sitaki. Sema pole. Na you learn to be patient. Usikimbilishe mambo love. Pesa. Amuize unatuma saa ngapi? Unatuma lini? Madhe anangoja. Mnaona sasa? Ai. Hey. Anadinywa na nani? Na hiyo marriage ni shagala bagala. Hayuko patient, alikuwa anamchukua mtoto watu mbio kama gari ya miraa. Ah, tuambieni hiyo yamaanisha nini?
Oh, you mean alikuwa ready kuacha marriage yake for Okari?
But akipata karatasi, alikuwa akipata passport, akipata hiyo German passport yenye ambayo she can come here and stay for 6 months na arudi huko, akitaka kurudi akae 3 months, 1 month, but akuwe anaweza rudi. Haya, soma hiyo world ya kwapi jamani? Oh, amefunikwa huku juu. Pole.
How are you? By the way, I got really sick. Oh, I'm sorry, dear. Good Besson room. Almost called the ambulance.
Okay.
Bado uko kwa Daisy? How are you?
Can you see me?
By the way, what happened? Please have faith in me. It's disheartening to really think of me like someone who can sit down and talk ill of someone I love. I asked because I saw a comment kwa live yangu tena. I'm sure ingekuwa ni wewe pia ungeuliza.
She was very paranoid.
Aya. I got a bad flu with high temperature up to 40 D. It was bad. It's today that I feel better. Akauliza tena, you still at Daisy's?
Unaona, hata uambii mwenzako mpenzi wako. Hapa nilikuwa naelezwa na Okari, nasema hata haulizi, haniulizi na feel vipi, naendeleaje. Anasema the only conversation is all about money na Daisy, wakatoni wakati na Daisy. Na huyu ni bibi ya mtu, huyu ni mke wa mtu. Kwa wale hamjui tunaongea kuhusu huyu mama huyu,
Ndio maana una conversation mingi hata Okari amjibu, anakuja tu straight to the point. Kama ni pesa anataka, hata si mtu ameendelea aje.
tunaongea hata kama bwana ako hiyo hali, lakini heshimu bwana alikuchukua na mazagazaga yako, baba zao walevi. Kwa hivyo msikuje mkauliza tunaongea kuhusu nani. Hapo mbele ni Chebukati alikuwa anakanda unga za chapati, wakasema selfie, take a picture, akapigwa nkaya. Unaona watu wanakuja wanauliza tunaongea kuhusu nani? Tunaongea kuhusu nani? Na mimi sitaki kuambia watu ni nani, na tunaongea kuhusu Chebukati, K Wilfrida, and behind there is K Thomas. Maskini bwana namhurumia, hana mboro. Hai. Hai. Hai zijigiji bibi yake akatulia. Hai maskini mtu wa watu. Hapa ndo alienda rehabu. Hapo nakwambia yuanuka pombe hajapiga mswaki siku 5. Anaganda, yani unga ngano unatoka kwa mdomo yake na meno yake. So are we together, class? Thank you. Now I think tunaenda, we are reading the same page. So huyu ndo bibi ya mtu anauliza haya maneno. Hayo wali unaweza rudia kwa wale wamekuja na lori ya tomato.
Aya, it says, how are you? By the way, I got really sick. That is Okari. Oh, I'm sorry, dear. Good Besarong. Akasema, almost called the ambulance. She replied, bado uko kwa Daisy? Akauliza, how are you? By the way, I got really sick. What happened? Ndio finally ameuliza what happened. After kusema bado uko kwa Daisy. Haya, akaambiwa, please have faith in me. It's disheartening to think of me like someone who can sit down and talk ill of someone I love. I asked because I saw a comment kwa live yangu tena. I'm sure ingekuwa ni wewe pia ungeuliza. Haya, later. Bado uko kwa Daisy? Aka reply, I got a bad flu with high temperature up to 40D. It was bad. It's today that I feel better. Akaulizwa, you're still at Daisy's?
So hapo hiyo good, hii good blessing.
Karibu aone baba mwingine bado anamuuliza kama bado ako kwa Daisy. Huku unaogopa anaweza songa akuache.
Hi police. Hapo hii gute besura gangunganga. Ni get well soon, but hapo chini unaambiwa na baby wako, I got a bad flu bro. Oh, bado unauliza, bado uko kwa Daisy. You are still in Daisy. Hi. Ndio maana anatukana Daisy kwa sababu anaona Daisy ako na Okari. Sasa akaona Okari hata kuwa na Daisy, akaenda akamwekelelea Okari kuwa Daisy alimsengenya, mpaka Daisy alikubali alisengenywa. But I have an evidence mahali alitoa hiyo msheneo na akamscreenshotia. Yani huyu mama, unajua hata ule rafiki yake Turmeric alisema relationship yao ilikuwa ni kusengenya, akiona kitu unafanya nini na huyu unafanya, yani she is a controlling freak manipulator. Sijui ni kwa sababu ana narcissist wana mume wake ndo anageuzia wanawake. I don't even understand her. So alikuwa anamsingizia Daisy kuwa alikuwa anamsingizia Okari ndo Okari pia asibaki na Daisy. Daisy kama ulionyeshwa na Okari ni sawa, but if you want to see it, it's here. Let me show you. Hii tumemaliza kweli? Zilikuwa tatu.
Daisy Kamo, where are you? My pata energy ya kucharaza umbwa.
Haya, ndio hiyo.
JB amesema, babe, good night. Ama ni JB, huyu ni Okaro tena. Nani huyu? Okay, haya, babe,
Ni JB. Hiyo ni Chobukati.
JB.
good night. I don't hate Daisy. She acknowledged she started poking me and Pesh because of Nyako, and I understood she wanted her attention. Many people did it. But I hate meet the one. I ended the live abruptly because of Otuoma. I feel very sad for Rachel. She confirmed to me via text. Oh no, Han. I slept, woke up to this news. I wish there is a way we can even help her leave Kenya. It's going to be toxic environment for her. Baby, I know Rachel is your close friend and I can imagine what you're feeling. I'm really sorry. I got your back, my love.
Akamwambia kuna mali nitaituma, alisema yeah, I like her, lakini usijaribu kumleta.
Kwani unamtaka? Akageuziwa kibao tena. Yaani huyu mwanamke ana jealous jelomo. Hey! Ngojeni watafutia. Yaani ni nyingi wakundwa.
The one.
Amuuliza. Miti dewani yeye anachukiwa. Akaa kitu hivyo.
Njoo hapa bana, njoo share live.
Aha. Ngoja nione baba. So, Where is it? So, alisema hapa nitatuma wapi? Wacha nitume chemu hiyo. Hiyo hata sijui nasomaje tena ningumu. Hii sitaki kuzitoa zote. We, wacha niwatolee hizi tatu peke yake. Ama hii nne.
Daisy Chemu. Si follow huyo mwingi, Meet the one, sijui kama namfollow, siko sure.
Mwenye anamfollow aseme we want to war. Hey!
Ah,
Hey!
ngoja. Haya, tengeneza hizo.
Siku ya mwizi ni 40. Siku ya mwizi ni 40.
Haya, kabla sijaweka hizo. Haya, tumeni bana hapo kuna gift yenye ambayo ina Interstellar hadi mtakuniambia hadi hakuna watu wana hela hapa. Hebu tumeni Interstellar. Ama hizo hata ni.
Hii chai ni moto.
Chemu tengeneza hizo.
Kuja nitumia?
Nimekutumia. Imetik tu moja peke yake. Ndio hii imetik. Haya. Toa sadaka, toa ndugu, toa dada. Ulicho nacho wewe. Bwana atakuona mpaka moyoni mwako.
Hebu by the way mtume Interstellar mumwagiwe yote.
Mimi niko na mpaka vitu zingine hata siwezi sema, siwezi weka, unajua?
That is
Nilisema as much as alinianika kuma ya urongo, nitatulia tu, niko tu, niko, sijui, siwezi sema nikamaliza. Waje tu kidogo. Wewe unamute, mbona unajimute? Na sikufundishi kumute, niko nafundisha kila siku kumute. Una unmute za kuongea uweze ongea. Sura kama Chebukati. Amalizeni hiyo live goal hapo. Kama Interstellar imewashinda, wacha watu wa Amerika waamke.
Niko unajua niko rada ya Chebukati, ametoka kwa kamera.
Yuko hapa.
Ametoka, ameacha kamera, ameenda sijui. Najua anasikiza.
Yuko hapa. It's going down. Na mimi siwezi wapei udaku hata nyinyi pia.
Chebukati tuko hapa.
Hebu na nyinyi pia mtolee mandats. Mimi by this bembelezi watu.
Kwa 400 do something.
Ndio nalo mmalize hizo handouts. Uko ai watu 400. Mmetoka wapi na mtumi kitu?
Tuma kila mtu hata hiyo hand heart, kila mtu akituma.
Afadhali nibaki na watu 30, nibaki na watu 20. 20 wenye utatuma. Kuliko kukua na raia watu wenye ambao wanapenda bwerero. Tuma flower hata kama uwezi.
Zingekuwa zikipita hapo juu, flower, perfume, kitu yote, hand hearts, kitling.
Lakini Masai wa your boss, you are mute huyo. Mbona Masai wa unapendeza.
I'm muting. Inaji unmute. Ah.
Thank you for the roses.
Baby ni chunu hadharani. Hey, hey. Unajua one thing, alikuwa anaambianga Lady J, oh, lesbian ana njaa, sijui unakuwa lesbian juu uko na njaa. But huyu ni wewe. Who is this? Lakini unajua unaweza ukanini mtu kejeli mtu kitu yenye anafanya na kumbe wewe unafanya the same thing. Oh, sijui lesbian mchafu, oh, sijui ana Kenya, sijui mtu anakuwa lesbian juu ya pesa. Ni wewe huyu mpaka unaachia watoto wako naimba happy birthday. Happy birthday juu ya pesa.
Ukiona anakesha, hata nimeanza kuhurumia. It's not no. I think anapitia kwa maisha yake. Tawa mute.
Chemu anakapitia kwa ile nyumba, anaipitia.
Anakesha hata kupenda kwake jamani.
Hiyo ni ukweli na hata hatudanganyi, hatukuwekelei. Anakapitia kwa hiyo nyumba. Hauwezi taka kuhepa kwako mpaka uko radhi kukuwa lele mwanamke mwenzako akutengeneze documents utoke kwako. Why you running? Why you running from your beautiful, you say it's a beautiful home. Mbona unahepa? Unachukua documents uende wapi? Unaacha wapi tumas? Yani uko radhi uachie, ushike masuitcase uache tumas na nani?
My husband.
Na hao watoto wote waende wapi?
Na kuongezea hapo kwako Tiffy.
Mashallah, na vile mmejaa hivi. Nakwambia mmezaa wenzangu, kama kubarikiwa kwa kuzaa ndio nyinyi. Mumezaa hivi nyumba, unajua hepa nyumba ambayo iko na mtoto mmoja wawili.
Ai,
Watoto sita. Ulikuwa uwasunde kwa suitcase uhepe ama uwafiche kwa suitcase?
Hey.
Hey,
Wacha mimi ni celebrate. Oh. Hey. Wacha nivae viatu, viatu nivae.
na kumtajataja Lady J hizo siku zote, kumbe naye pia alikuwa yuwatamani, alikuwa yuwatamani, kumbe pia alikuwa yomsikilia Lady J wivu.
Wacha nivae viatu. Wacha nivae viatu. Wewe. Wewe nakuvalia viatu, nalala na viatu leo. Wewe JB. Ona, wacha nikuvalie.
Hata heri angemsengenya nani yule anaitwaje yule msichana Mtaita, manake yeye nilimuona akisharabia mambo ya nani, akitongozwa alikuwa yuwafurahia kwa live ya Menes, akatumaniwa Simba nini, ndio maana Lady J, nani huyo Kiparangoto aliingia wivu, manake aliona nani ametumiwa Misti, ametumiwa Simba. Ha, sasa yomwingilia chemu wa watu amefanya nini?
Wewe. Hey, JB. Unaona? Nakuvalia viatu. Ndugu hii.
Tena lala navyo chemu.
Nalala na hii viatu. Tena heels. Unaona? Unaenda kunisaidia mpaka na ukari. Mwenye
hata mimi nichukue red bottoms nilale nazo.
wacha nikate hivi viatu. Tena ni. Wacha.
You guys, mnataka udaku, hakuna kitu mnatuma for real.
Yuko hapa yuwasikiza,
400 of you mnataka auntie drop bombshell, kitu ambayo ni sensitive na hakuna kenye mnatuma.
hata kutap Tiffy ya WhatsApp.
Saini hapa na kula jaba.
Taka hapo, taka hapo.
Saini hapa. And I'm serious.
Tap tap jamani, tutumie gift pia
Ningekuwa sasa hivi kwa mali safi nimetuma kitu kama 10 zimekimbia. Angalia ni mimi peke yangu ndio kuna hizi conversation.
tena za kulazimishwa na kutukanwa.
Okari amezunguka kwa platform zote na hajabwaga hata kibwagizo. Mimi ndo nanibwagia, watu wanachukua kutoka hapa kwangu. Hata nyinyi pia simunifurahisha hata kidogo, akienda kulichamba huko nimekula pesa yake. Ah.
Kwa mali safi gifts za tumwa tena kwa matusi. Hapa ni unyenyekevu tu jamani, tumeni tuendelee na umbea.
Hapa kuna matusi. Mlenga jaba tunanga maneno. Mwanaume.
Auntie, unajifanya uone na nimevaa viatu nalala na viatu leo. Baby, hata nikisimama
Simama basi tukuone. Simama. Ah, wewe Roti wewe nikome. Mimi nataka tu handheld. Hata sitaki vitu nyingi.
what? Sasa nimefurahia jamani.
Mtu wa mwezi hapana.
Niliambia ati mimi nilichukuliwa nini?
You not promised about tomorrow.
Hey!
Ati Roach ni aje mam?
We?
Tumie Kinesh.
Mfunge zangu.
Tumie kine. Mimi sitoi udaku wa bure. Angalia mahali nanio world uka zoom.
Na vile hii udaku ni moto, you don't know.
Thank you Masai.
Hey. Hey.
Wow. Masai Kinesh.
Thank you.
Wacheni nikalale.
Tuendeleeni, tuendelee.
Sawa. Auntie, ngojea kidogo, naenda kulala.
Bwana kudozi.
Eh, wacheni nikalale. Nasikia zimefika mwisho.
Ah, sawa, have a good night and God bless you, okay?
Thank you.
Usilale na coins, maliza hizo coins zote.
Good night, darling.
Princess naye amejaribu na Roses.
Eh, we, kesho tuko na birthday. Ah, ah. Wacha tusave.
Oh, okay, sawa.
Sawa. Good night.
Okay, thanks. Eh? Night, night.
Love you all. Night night, darlings. Okay, sawa, cheers.
Thank you.
Okay.
Wenye wote mnatuma gift, Mungu awabariki jamani. Cheers. Na hivyo ndio inastahili kunaendaga. Akiwa hapa yuaona vile naingiza gift. Mimi najua kari vile ni difficult but nimemanage. Hey. Na more is coming. Wacha hiyo ulienda ukampigia nani ukamtuma Swale aende ampigie awache. Hiyo evidence niko nayo. Kwa ulijua utarekodiwa. Nikamwambia rekodi pia huyo Swale mwenye ambaye hata hana akili. Mtu I hope umemnunulia Swale za miraa za jaba. I hope so. Na hiyo udaku nikapata. Nakutukanya kwa nini? Hadi unamtuma eti mambo una mambo ya ukienda kumwambia nitakuletea za jaba. Nimeshika usukani mama. Nilikuwa nitakuwa natembelea mali wewe unatembelea. Ukiamsha mguu hivi na kanyaga mimi. Kabla hujauamsha na uwekelea na kuwekelelea. No, nikwambia. Mmefika wapi 19? Let's go. Twendeni, tuendeleni. 19. Tuko 9. Bado 11 hundreds. Hii Interstellar itapata tu mwenyewe. Na mwenyewe yuko tu hapa hapa. Ni vile tu sahihi ana unajua wenye hela huwa hawatakangi haraka. Wana take their time. Wana take their time. Unajua afadhali mbaki watu 20, hao watu 20 huwa wako na pesa sana. Hao watu wengi hawa wanakuletea tu sababu kuja kusikia na mapua yao. Hata hawezi tu marozi na wanazunguka kwa live zote wakichukua wale watu wanarushanga portal, wakitupa macoins, hata hawawezi tuma hawawezi tuma hadi.
Yeah, 200, wako 400 anti. 200 ni bloggers. 200 ndio watu kawaida.
Na mabloggers ni maskini. Bloggers wengi ni maskini, ubaya wao ndio huo. Bloggers wengi ni njaa. Thank you my dada for subscribing. Thank you subscriber. Thank you for subscribing. Sober Heights. Wale tafuta umbea kwingine mpaka watakapomaliza. Recording haziendi mahali wala hizi post hizi screenshot haziendi mahali. Tafuta Lady Jacqueline nasikia kwa live. Hivyo ndo kunaendaga. Tunakatizia tunaendelea na usabasi. Wild and mute utupeleke kwa Lady Jacqueline.
Niende kwa Lady J. Nilikuwa nasikiza JB akiuliza accountability to Gigi.
Sijui alipewa 100K nini, ati by the way aliwaambia hiyo. Imagine the audacity.
Ana wapi huko?
Kwa live yake.
I just
Anauliza accountability ya
nimetoka
Gigi Dola sijui alipata pesa 100K from who, anasema by the way aliwahi kuja kutuonyesha.
mbwa yeye akae hapo kwa kutulia.
I am in my house, in my living room. Not in a hotel, in my living room. If you know my curtain, ya mlango, yeah, I'm in my living room. Yeah, yes, this is makeup. Sorry, sweetie. Sorry, Choco. And I drank Milo today. I drank Milo. After having my shower, I drank Milo. But anyway, hebu wacha tu focus. Guys, kesho tuko na chai ingine kubwa. Saa 2 asubuhi sharp. Yeah. Oh, blue, it's very nice. It's a long time since I had Milo. Really, really long time. So it was such a delightful drink. So kesho tuko na chai kubwa ya Diana Ross from saa 2 asubuhi. Lulu from 8 a.m. in the morning, Kenya time. In fact, today already, it's already midnight. So today at 8 a.m., we are continuing the saga. Now, I will be following. Etekapunye thought she can break you. I'm happy you are home safe. Of course, I'm home safe. Hot mama. Hi, Z. If there's somebody who should know that they cannot get to me, is Kapunye. Saizi anasema ya kwamba nimeona kwa nini kwa recording akiwa anani address. During that time I was actually traveling, so I could not watch that live. But I've seen her addressing, alinifungulia live akisema ya kwamba alisemaje? Alisema something like, oh, like you don't, if you come for me, then I come for you or whatever, something like that. Guys, this woman, I gave her an olive branch, and then a few days later, ananitusi, saa zile anatusi Dula. But in her head, I am the one who came for her. Unanielewa? Kwa kichwa yake ana imagine ni mimi ndio nimemtafuta. No sweetie, wewe ndio ulinitafuta, uligonga hodi, nikafungua mlango. Yeah? Nikafungua mlango. Amesema tukutane Monday. Nalo nalo. Eh? Sasa mi nimefungua mlango, umeingia, twende nalo. Eh? It's gonna be a lot of fun. Na mimi target yangu na Kapunye is that when I'm done, she's in jail in America. So huyo mtu mwenye alipiga simu at a place of work, well done. I want to do everything in my power to make sure by the time I'm done with Diana Ross, she's in jail. Because there's a lot of things she does that people just let them go. Nobody cares to follow up.
Yeah.
Watu wanaacha tu inaenda. And the person mwenye alipiga simu penye anafanya kazi, nitatafuta the entire recording nisikize. That was very, very brave. That was perfect. That's really good. Yeah, but we need more. Especially, I want to focus on the Islamophobia.
More and more and more.
Islamophobia, I'm going to focus on that. Ile matusi ya Waislamu. I'm going to zero in on that a lot, right? I'm going to zero in on that. I know that America is Islamophobic. In general, America does not really respect. No. America is not that bad when it comes to Islam. However, there are pockets of Americans that are very Islamophobic. But I believe it is within the Constitution that religious rights are protected. Okay? So, Diana, I'm going to really research on that, because that rant on Muhammad and Mukundu and sijui nini, that rant, oh my God. Guys, ni kama my whatever, my balance inaenda chini. Ni kama balance yangu imeenda chini. Guys, let me just top up, yeah? Ngoja, nipeni 1 minute. Nipeni 1 minute. Nipeni 1 minute. Nipeni 1 minute.
Ah, wili apology ilikataa kabisa. By the way, inaitwaje? Punye hiyo inaitwaje? Hiyo mambo na hate speech ndio imemuingiza kwa shida by the way.
Hata unaweza kuta vitu za mambo na accountability ya mchango, sijui hata ameruka watu pesa, hata hiyo si heavy.
Guys, nimerudi. So kesho tuwe hapa saa 2 sharp, saa 2 on the dot, guys. Tuko na live ingine moto sana kutoka saa 2 asubuhi. Msimiss, yeah? Msimiss from 8 a.m. We are continuing with the Diana series. Sawa. We are continuing with the Diana series from 8 a.m. Aki, this nail of mine has refused to fall off. Oh, hello, my darling. Hi, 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 love. Hi. Oh, watu wana request guest, lakini saizi I don't think I can add guest. Oh, Senke. Senke is the Senke is the
Wild. Wild. Kwani nini imehappen?
Anguka. Network. Simuoni hayuko juu.
Yaani nimemuinvite.
Hiyo ni network.
Wacha ni zoom before akuje. By the way, akifika mimi na mute.
Sawa.
Talk about Diana Ross. Guys, I'm just trying to take my hair off. I don't know if I'll ever have it all off.
Wild umefika, Wild panda.
Alafu sasa nitengeneze nywele tena. Yes.
The sad part.
Yeah.
You know me, I'm a You know I don't know why there's a network.
Yeah. Yes, I know, dear. No, it has something to do with me.
One minute, one minute.
Yes, dear.
I wanna drop because it's a problem.
Yeah.
Okay, let me drop and then you ask me again.
Okay, Senke. I don't think it's you. I think it's me.
No, I'm going.
Yeah, both wako na echo, but I think perhaps it's just our platform.
No, okay. Let me just leave because there's something I want to deal with. Okay?
Okay, all right then. I'll just drop. I'll up her.
Coming back.
Okay, my dear.
Okay.
I dropped on time up. Thank you. Thank you so much. Thank you. The moderator amemsaidia. Hey, I'm charging the phone. Now, wacha sasa ni focus. Guys, msi add watu guest. Hata ni moderators.
Actually, it's not moderators. Ni mimi nime add watu na sasa nikasahau. Alright, so guys, so this is what's going on. Niko na hiyo live asubuhi yenye I'm so sorry. I don't want watu wanani request matches. I don't know how to stop it. You free our Lady J. Rosie was never arrested. Nimeona all over the blogs ya kwamba Lady J has been arrested. Guy. So I made it to the book of arrestees. Mi sijai kuwa arrested in my life. Huh? Ever in my life sijai kuwa arrested. Kwa hivyo I made it, guys. I made it in life. Guy, I actually made it in life, guys. Huh? Nimeona all over the blogs, Lady J has been arrested, Lady J arrested, Lady J arrested, Lady J arrested. Huh? Hmm? At least now, I am no longer an arrest virgin. Guys, simnipatie another rose, maybe some gong I put on my mantelpiece. Aya, wacha nimpeleke huyu Shakahola, huyu wa filter hapana. Shakahola block, confirm, mute. Thank you. Yeah. Ni nini pua? Aya, Shakahola, Anwashi, block, confirm, mute. Hapo sasa. Saizi nataka tu everyone who comments bad na wa block. Oh, thank you. Thank you, Mrs. AI. Thank you. Just block them for me, please. Yeah. All right. So anyway, guys, wacha niseme hivi mbio mbio. Tomorrow at 8 a.m. Don't miss my live at 8 a.m. Yeah. Oh, my day was splendid, Diana. Il baby. Na warusha huko cha. Eh, ekeni alarm, please. 8 a.m. Yeah. Sankei, hiyo echo sio wewe, hiyo echo ni mimi. Ni live yangu. Wacha niongee kidogo ndio upande and then I can mute. Sawa. 8 a.m. we are here tomorrow. 8 a.m. Now, Mimi, I was just busy minding my business, guys. I was just minding my business. And then somebody thought ya kwamba Lady J anaweza tumika as an example, alafu ache tu iende hivyo. Guys, I don't know whether you guys know where I decided to now go away from anything to do with Punyi. Mnakumbuka juzi akitukana Dula? Mnakumbuka hiyo siku? Hebu mniambie, huyu mwanamke wangu anasahau nini? Kwa sababu nimeona huko kwa blogs akisema kwamba ati yeye lazima achokozwe ndiye anaendea mtu. Ha? Na ni mimi alinichokoza. Guys, do you remember that recording? Ama ni mimi nakumbuka, guys? Let me find the recording because I need this woman to know that this time she has messed up big time. Unaona? Kwa sababu the consequences of her messing up hiyo siku will be felt months later. Saizi nacheza tu mchezo za content creation ya TikTok. Hizi kimbikimbi zangu tu ni content. Yeah? But underneath that content is serious work that is actually meant to put Diana Ross behind bars. Diana Ross, you need to be in jail. You have said enough for you to be behind bars. You've said enough, sweetie. You know, you've been suffering from verbal diarrhea for a very, very long time. Yeah, and nobody actually stopped to think about the things you are saying. So I'm going to break some of it down bit by bit, and I'm going to seek legal whatever, any legal routes that I can actually take with them. Yeah. Hataachiliwa, Hebu angalia nini constitution, and that can actually be Kapunyes whatever pseudo, yeah, because that is what we have used to let her. Yeah, alimwanza BK pia, yes. Hata BK ni yeye alimwanza. Hata BK ni yeye alimwanza. Mimi alinianza kijinga sana. Alikuwa nadhani ya kwamba she can use me to get away with stealing from Sharon. But Lady J ni nani? Mi huwezi nitumia. Ukishaiba una deal na hiyo wizi yako. Mimi sikuwahi ibia mtu. Mimi pesa ililetwa kwa CBO yangu. Okay? So you imagined that I had stolen from TikTokers. Ya kwamba sikuwa na mashule, niliwadanganya niko na mashule. Unaona? That is how the idea of Lady J ameiba came about. But for you ulichangisha do. Yeah, instead of giving it all to the girl, you kept some of it in US dollars in America. You never sent it to Abigail. Yeah? And that is where the issue is. That is why you thought it okay to use my name. Huh? Sanke, sijui kama umeangalia WhatsApp dear. Tuko na echo, siwezi kuwa na guest. Nikiweka na guest, there's a lot I want to explain. Nikiweka guest kuna echo. Yeah, it's not you, it's me. You understand? Sio wewe, ni platform yangu, ni account yangu iko na echo.
I'm actually going to report
I'm actually going to report
Diana Ross to USCIS.
Diana Ross to USCIS.
Thank you. But Sanke, we need to talk. There's a lot we have to do nyuma ya tent. Mi sitasema hapa TikTok.
No, it's not even about your case.
No, it's not even about your case.
It's just how far.
It's just
No, mine is not about my
Now, for me to
now for
case.
take
me to take
I'm just saying
somebody to be
somebody
there is a lot, Diana.
anonymous.
People can still report Diana. There's a lot of things you can report Diana on. A lot. First of all, she should not be working. After the things she said about Boscan's wife and child, those alone should get her fired. Mnanielewa?
No, those are just deceit.
No, those are just deceit.
Aya, Sankei, ongea. Niko na echo, ongea.
You know me, I want to talk to you and on a level of knowing how the law works.
Wacha
The things she talks about are stuff that you cannot actually report her for. Okay? And it's very sad. Anything she says, it's just a deceit. Then she's gonna pay a lawyer. A lawyer's gonna send you a letter. The lawyer's gonna tell you stop talking about her. But now we have to go on another level to defamation. So you cannot attack her just because you feel so mad amekutukana. It has to be something higher than that.
Sankei, I was looking for the video where Nani, Diana is actually talking about Boscan, the child and the wife, akisema ya kwamba mtoto wake abakwe Boscan, hata kama mtoto wake amekufa, aende akufe na ukoo wake wote.
Mhm.
Kuna vitu mingi, and I know there needs to be that threat to life. There needs to be that threat.
Yeah.
But then the law is deep. The law has very many diversions as well. I do believe that
We have to underline defamation.
We have to underline defamation.
Unajua kuna kitu hatuelewi hapa.
Unajua kuna kitu hatuelewi hapa.
defamation is not it. Like, I don't think that is enough.
So she's not defaming anybody.
She's not defaming anybody.
But that is not enough. There is just a lot. Mimi naenda kufanya my own research, I swear. I swear I'm gonna do my own research. There is a way in which Diana anaweza ingia jela.
Me personally, I know that you've been defamed.
Personally, I know that defamed.
Pardon?
But I know that you've been defamed.
But I know that you've been defamed.
Wild. Wild uko on? Mimi niko na phone hiyo ingine.
And she will have to pay me some money. You understand? I'm already in court. I'm in court with her on the 15th of May. Tuko kotini.
But the problem is,
Mimi nataka huko US penye mnaishi, nataka hao watu wenye wameanza kumreport. We need more of those reports.
Yes.
And then we need legal redress, or rather legal, I don't know whether, any random person can actually just pursue a case against Diana.
So actually, the only thing that we can do
Maybe a human rights issue, a human rights issue.
is to report her on USCIS.
Unaona?
But right now, everything she's doing, and I'm telling you, and you know I love you, there's nothing, you cannot take her to jail for nothing.
Okay, I heard you on that.
She's not defaming.
Let's Okay, nimesikia.
She's only
Senke, nipe dakika moja. Mtu anasema kumbe you are after money. Mariam, I used money in court when I was pursuing Diana. That money has to be returned. What has money that I can pursue? If anything, I am the wealthy one.
No, Lady J is the most expensive woman.
You understand? No. Aki Senke, I'm trying to talk. Lazima tuko na echo, so one of us has to mute when the other is talking. Unaona? Ni mimi hata anaweza kuja kwangu akiimagine anaweza atoke. Mimi hata anaweza kuja kwangu assets.
Thank you, thank you Chemu, endelea.
Nani jana su? Kwani nasikika? Ama
Haya, Bravin nini? World ameenda wapi?
kwani umemtext?
World ameenda wapi? Amelala?
Ameanguka ama amepause?
Eh?
Ah, imepause, labda ni network.
World.
Mimi naenda jikoni hivi kutengeneza nini? Chai.
Moderators ni blokie bibi ya jirani. Again, I'm saying bibi ya jirani. Enda Shakahola kuja na Sudo. And Diana pursued me.
Bibi ya jirani.
Mimi sikuwa na
Lady J, can I tell you
Bibi ya jirani atakuja kupiga kelele hapa.
anything against Diana. Thank you guys for blocking that one.
Na ndio huyu ameingia.
Thank you.
Bibi ya jirani ndio huyo amefika.
Niliwaambia kibloke huko atarudi hapa, ndio huyu ameingia.
That you endorse her?
Ati?
I told you to stop endorsing her.
Nilijua atakuja hapa.
I never did. Sankey, you are wrong about me.
You did. The problem is you don't understand.
Oh my God. Can I,
Everywhere you go, leaves a mark.
Sankey, can I, guys, is it okay? Because tuko na shida na network, can I talk with you guys and just lay down the stuff without guests? Is it possible? Kwa sababu tuko na echo mbaya sana. Yeah, I want to have a flowing conversation if you guys don't mind. Yeah, siwezi kuwa na guest guys. And then, there's a way in which I talk.
Umemwambia nini bibi ya jirani?
And the thing about me is that najielewa. I know exactly what I was doing with Diana Ross. Okay? I know exactly what I was doing. And I knew what was going to happen with Sharon. Okay? That was me preparing for what would happen with Sharon. So huwezi sema kwamba na mwendos. No, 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 don't say that. That was an isolated incident about a little girl. I mean, a young woman. Aya, so Diana, in case you don't know where our issue came from, I just want to remind you, ili usiwai forget.
Aya, so sorry guys, so sorry. I want to remind Diana where our issue came from so that she understands, because she doesn't seem, oh, how watu wa matches ndio wanga wananibo. She doesn't quite seem to understand ya kwamba kama angeniacha kabisa, aguzani na mimi, apambani na mimi. Unaelewa? Aki guys, ukiona nini face yangu bila filter, imeparara kuparara. Yeah. Kama angeniwacha kabisa, we would not have been here. Trust me. And Diana, ukinijua mimi si kama wewe. Unajua wewe unasema unaenda kufanya kitu alafu ufanye. Yeah. Mimi I say I'm going to do something and then I have all the time in the world. I have enough employees. I've actually employed more people. I've got a new set of security men on my property. A new set of farm workers. I've employed a few new teachers. Unaelewa? So my entire army is set. So because my entire army is set, I have all the time in the world to play any content, TikTok content, right? So you have caused a lot of people harm for a very long time, but you got away with it because nobody actually went all the way. Nobody went all the way. So I want you to know where you went wrong with me and where it will cost you big time, because now I have all the time. I have all the time here in Kenya. There's a reason I came back home, because I wanted to just pursue the things that I love. Aya, there is this recording where you are addressing Dula. I think it was on Udaku Trends. I think it was on Udaku. Was it on Udaku Trends? Or, guys, which blogger was it? Nataka ni remind tu Diana ili ajue. Kwa sababu ni kama ye usahau, ye ujisahau kabisa. Haelewi kwa nini nimemkujia. Anaona ni kama it was just a random attack. No, sweetie. No, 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 no. I'm not that idle. Yes. Yeah, Udaku Trends. Iko Udaku Trends. So this is what Diana says. Yeah, on Udaku Trends. Sikizeni.
Kidogo. Si anajifanya eti anakuwa bullied. Let me respond to that part a little bit. Amesema eti watu wanambully. And ni nini tena amesema? Hebu Kosi weka tusikie.
Download it.
Unanisikia kwa Kosi weka. Kosi weka. Naweka. Ah, ndio weka.
Save video. Yeah, I've downloaded it. Aya.
Ni nini hizo Lady J amevaa? Ama huku
Nakwambia hapa ndo watu walikuwa wanablokiwa. Ameka filter ingine mapua na kasijua aje anataniwa mapua ameblock watu.
Diana, this is where everything came from. This is where everything is stemming from. Yeah? I need you to stop playing victim. You play victim when people treat you the way you treat them. You totally switch and then you become a victim. Not this time round. You will not be anybody's victim. Na mimi nikianza na wewe sitakuacha mpaka mwisho. I have all the time. Okay, and I've figured out how to balance that time. Like today, I mean, think about it today. The guys were painting the classrooms. The tailor was busy doing her tailoring. The guys at the farm, they were busy planting maize. Walikuwa wanaeka those seeds in the ground. Security guys were walking all around the property. There was someone in my house fixing some cabinet in a bedroom.
Na Sharon, kwa nini mnaenda mna wazazi watu labda wana pressure, wako na magonjwa ya kushtuka, umeenda umempigia hata huna haujali, unaenda kumwambia mtoto wako ana tabia mbaya, mtoto wako sijui anafanya nini. Unawezaje tu mtu town, wewe hata mtu wa mjuani unaenda kumwambia kakae bara? Makosa sana. Hebu chukua mic niangalie balance yangu hapa.
Yeah, ile kitu nilikuwa nasema Diana, wacha stop pretending or stop parading yourself as if you are a saint. You are not. There is so much that you've been doing to other people's family, especially in Kenya. Umekuwa ukiharass watu vibaya sana na kutusi watu, kwanza wazazi wa watu, ukiwa kwa live. Mtu akikuuliza tu swali tu hivi kidogo, ushamdakia dakia juu kwa juu. Ati yo sijaenda kulala kwa sababu atiambia babako ati atoe sijui mboro yake sijui kwa kuma yangu ndio niende nilale. Ni swali tu liulizwa, baba ameingilia wapi? Why? Why? Anyway, sheria iko hapa, itakuonyesha jinsi ya kukaa na watu. There is so many things you can do kwa live yako ama kwa live zenye unaendaga huko kwenye unaenda kukuza nini platforms, but insulting other people's families and abusing and humiliating people, no way. Ona vile mmemdhalilisha yule msichana Sharon wakati amepanda hapo kwako juu anataka kujielezea, hata mkumpatia nafasi aongee, hamkumpatia nafasi aongee.
No.
Mtoto watu mlimkimbiza mbio mbio, ndiye alikuwa na she had the right kuuliza ile pesa imeenda wapi ama pesa inaelekea mwelekeo mwingine kwa nini. She had all the rights, lakini vile mlimtu, yani hey, hata na roho. Alafu Diana, huku kwa umepiga hesabu zako za mbele mbele, uko na Sharon atakuja kukugandamiza. You never thought that Sharon is so brave that she will come and scratch that ego. You never saw that coming. Huku dhania Sharon anaweza fungua mdomo wake akwambia yale alikwambia. And the only way you had to attack Sharon ni kukubali the platform to humiliate her. That was wrong. You help people and you walk away. All what she wanted was just 500 Kenya shilling, 5,000. You could have given her that money and walk away. But you took another direction. Anyway, sisi huku nje ni madwanzi, but it is so hurting. Diana, it's very hurting.
Yaani nyinyi mnanishangaza. Sheikh Mando amekuja kuongelea, mmemute. Nitawashukisha hupu, nibaki na Sheikh Mwa. Hapa kama mtu atoe maoni ashuke, aanze sahi kujitayarisha kushuka. Mna mchezo sasa. Hala. Saizi ya live zingine ziko so active, watu wanaongea, wanasemezana kuhusu story, mimi mmenyamaza.
Amkeni, amkeni. Wapi kamera TV tulikuwa kwa kamera na wewe. Hebu amka. Mi the only thing naweza sema is mi nafurahia because wacha pia karma imcatch. Because yeye hata siele, I'm so happy Lady J amefanya ameenda kwao. I'm so so happy. Yaani Diana Ross can lie ati mara anasema oh ati ukienda kwetu you don't mess with my home. Sijui uko kwetu ati tumesoma. Ati sisi kama si kama uko kwenyu. Jaribu uende kwetu uone. Utafukuzwa na mapanga. Ndio hiyo picha imeletwa. Hiyo nyumba yenye Roy alibanga nini? Alibanga madirisha. Mmejionea hiyo nyumba. So Diana Ross hakuna cha kusema oh, sijui victim. You are not, hauko victim. Hata upigie polisi 20, 50. Wewe hauko victim. Wewe umetusi watu, hauko innocent. Yaani umetusi kila mtu mwenye anakuandama hapa umemtusi. So sijui bara unapigia polisi. Lady J amekuweza leo sana. Yaani mimi am so happy Lady J amemweza. Anasema oh jaribu kwenda. Na Lady J alishafanya hizo kitambo. Mara Lady J amepigwa makofi. Oh mara Lady J hata sijui koti. Mara leo kimekuramba. Kimekuramba. Diana Ross kimekuramba. Instead uende utengeneze hiyo inaitwa ni madirisha yenye Roy aliiba, unakuja kupiga kelele kwa mtandao ati mko rich kwa village yenu. Hiyo nini imetuonesha? Huwezi hata kwa fix madirisha yenye iliibiwa. Kwenyu ni kwa msituni. Au kama kwenyu ni kwa msituni, imejaa manyasi. Na hakuna dirisha, hakuna mlango. How come? Na umesema kwenyu ni rich people. Rich iko wapi? Dirisha inakushinda utengeneze. Dirisha Diana Ross na mlango yenye ndugu yako aliiba.
Ati we are rich. Hey, karma oh. Me I'm happy oh. That's the only thing. Me I'm happy today. Ndio unaona hata nimeenda kutengeneza chai. Juu na enjoy. Hey. Diana Rose na JB. Na enjoy. Leo nimevaa viatu. Na leo nakunywa chai. Leo ni siku yako. I'm so happy. Na kesho waje tuoneshe mo. Hatunajifanya oh, hatunatutanga mazuzu. Mazuzu na hata imekushinda kutengeneza dirisha, I think dirisha hata haifiki 20K. Hata mlango peke yake. Hata choo umeenda kwa ban choo. Wacha ni mute. Niko na mengi ya kusema.
Shida ni wafuasi.
Ah, uone viatu. Nataka uone viatu nimevaa. Viatu nilivalia JB kwa sababu viatu nilikuwa nimevalia JB, lakini chai ni ya Diana Rose.
Shida ni
Viatu ni ya JB kwa sababu JB alienda kusengenya na Okari. Okari yenyewe simjui hata. Na kama ningekuwa lesbian, Okari angenikula walai. Na ningetuma kinembe yangu ingetambaa kwa hii TikTok. Na singejali. Ningekula yani Okari ambaye kuja hapa tukamfukuza by the way. Alianzia hapa tukampea attention akasema wewe unaweza kupea 1 million. Oh, tunaweza tukasema uongo toka. Enda. Na hivyo na akiendanga hakuangalia nyuma. Unaenda kunisengenya na Okari. Okari kama ningekuwa lesbian. Saa hii tungekulana na wewe. Saa hii tungedate na wewe by force by fire. Viatu nimevalia JB kwa sababu JB unaandamana na mimi. Mtoto mdogo mpaka unanisengenya mimi. Rika ya mama yangu wewe. Mimi ni mtoto wako. Hata sijanusa huko, sijui hata tati nitanusa siku gani. Hata 20 25 sijafika. Hey. Lakini tulikuwa Diana Rose, tarudi kwa JB.
Kuna mali alikusengenya eti oh, ati wewe huwezi mlisha watoto eti uko mbele.
Ati niko Belgium. Wacha nichukue viatu. Ah.
Sasa uje mgonge na hiyo kiatu yako hiyo.
Ile ya orange. Lakini najua mi pia sometimes upichi nitaje wafuasi.
JB nalala na hii viatu. Nalala na hii viatu. Hey, kumbe naweza kaandama JB. Nalala na hii viatu. Wacha nivae viatu. Chai njoo hii ya Diana Rose. Iko ready.
Aje temu.
Nimekunywa. Wacha nivae viatu. Nalala na hii viatu leo. Ona hii. Lazima nikufunze ujipende. Yaani wewe pesa inakufanya mpaka unafanya watoto wako wanaimba happy birthday to strangers. Yaani una hata anyway, wacha nivae viatu zangu in peace. Msije mkaona kama sijui sijavaa suruali. Umeona? Na alala na hivi viatu. JB. Hey, Okari, come here oh. Come here and see me. Okari, come here and see me. Msije mkaona kuma. Alafu niandikwe tena. Ikweli iligeuzie ni kweli. Anyway, tulikuwa Diana Rose. Tukifika kwa JB pale mtaona vile alikuwa anasengenya ati mimi I can't talk because juu niko Belgium. What am I doing in Belgium? Ng'ombe hii. Ulinipeleka Belgium. I can't talk. Me I will talk. Me hata Okari, me I don't know Okari. Unasengenya anything unapata tu mbele. Unasengenya. Me I'm not even your friend, naenda kunisengenya. So ukuja unichambe, so unanichambanga hapa. Mbona wewe unisengenye na Okari? Si wewe unanichamba hapa mtandao? Haki na hurumia marafiki ya huyu mwanamke yake because it's not normal. Because mwanamke anasengenya mpaka anasengenya marafiki zake. Alisema kusengenya ni normal. Guys, kusengenya sio normal. Kama una urafiki na mtu, kusengenya sio normal. Hata sio healthy. Inamaanisha ni fake. Alisema kusengenya ni normal. Na marafiki, kusengenya rafiki zako ni normal. How is that normal? Niwaulize. Mimi nikuwe na rafiki alafu unanisengenya na uniambia ati mimi ni normal. Si mimi nitakukimbia. Eh?
Mpige na hicho kiatu kwa mguu, kwa uso, kwa kivara.
Hii.
Hiki kiatu. Hiki.
Tape hiyo kipara yake.
Aya, hadi unafanya akaunti yetu kama acha tuitoshe. Acha tuitoshe basi. Hiki.
Vua kiatu kimoja umgote nacho.
Wewe nitakugonga, utakuwa unatembea na maalama za nini zangu. Za ili zangu wewe. Iti. Vitu tukuicho kwako hizo. Nitakugonga mpaka ukiona nywele zitakuwa zinamea. Hii heels itakupea.
Mwambie akae tayari namletea ma evidence.
Utafanya umee nywele.
Amesengenya huyo kapunyata ni balaa. Ati kusengenya is normal.
Anasengenya takataka yote ndiye anapata mbele. Mimi unanipelekaje WhatsApp kunisengenya na mimi hata sikujui.
Hata ukisema yeye, hata mwenyewe ukisikia vile amesema eti kusengenya ni normal, hata mimi wanakusengenya. Of course tunajua mnasengenyana, then si mwachane, huo ni ubeste gani?
How is that like utakuwa na rafiki mwenye anasengenya, but how can you trust a friend mwenye anasengenya takataka yote?
Huwezi kama beste vile tunasengenyana. Exactly.
Mimi huwezi ukapataje na rafiki mwenye anasengenya kila kitu?
Eti unaambia kusengenya ni normal. Oh my God. Sasa afadhali ukuje kwa inbox uniambie yes, nilifanya makosa, tusameane, simple.
Hata imagine how can you keep friends enye unasengenya marafiki zako usengenye. Maybe unasengenya mtu mwenye umpendi na rafiki yako, okay? But you can't sengenya your own friend, your friends mwenye unampenda.
Lakini nakwambia alisengenyewa watu.
Hiyo ni fake. Huyu mwanamke amekuwa na marafiki wangapi kwanza? Wanaita best friend. Kuna mwenye anaitwa sijui Mama Sita, anajiita sijui Senam or something. Walikuwa hivi hivi since Facebook. Alimfanyia nini? Alimfanyia nini? Mwambie friendship ya JB yenye imefanya kazi. Kwa hiyo mtandao mwambie friendship ya JB yenye imefanya kazi. Kama zote na kwa pungulu pungulu kusengenya tu. Na kutusi watu na sudo. Na kutusi marafiki zake na sudo njoo hizo. Wewe JB, mimi ni mtoto mdogo lakini nitakuhangaisha. Na sija kuhangaisha hapo, sijaanza kukuhangaisha hapo. Unajua tulianzana Facebook. Unajua tulianzana Facebook, tujaanza TikTok. Utanisengenya vizuri. Ati naogopa kuongea juu niko Belgium. Ati watanishika. Ukasema mimi nimechukulia watoto. Sijui watoto wenye ulizalisha na hiyo kipara yako. Wewe ulisikia
Anapenda sana watoto wake wachukuliwe.
mimi siwezi, mimi niko sober.
Anapenda watoto wake wachukuliwe sana.
Unasikia? Mimi siwezi, mimi si kama wewe. Sijaolewa na mzee. Sijaolewa na mzungu mzee mwenye ana mbele wala nyuma.
Hata mnakusenya kwa ukari.
Okay?
Ako so insecure na ukari mpaka ameenda kukusengenya kwa ukari kuhusu makwapa. She's so petty.
Oh my God. Hata nikaona hiyo makwapa inakaa kuma guys. Nikauliza anti ala. Hii makwapa hii ni kuma ama ni makwapa? Anti nimekuuliza nini?
So you are edit. So ana edit, ana edit, ana edit, ana edit.
Hii ni kuma ama ni makwapa?
Yaani ule mama
Makwapa iko na nini? Na shimo ya kuma. Ni makwapa.
si ali edit akatoboa.
Mimi nikuulize.
Ile Okari aende aone we ni makwapa yako ni mabaya, ndio asifikirie kukutongoza.
Kwa sababu Okari guys alipitia hapa. Okari hapa tulikuwa tunamnini. Okari alipitia hapa kwetu, alikuwa first one kupitia kwetu hapa. Hata wangu Lady J alipromising Lady J 1 million. Akakujanga hapa. Sisi unajua timu yetu si hatutaka kujua. Ah, wewe Okari wewe 1 million unatoa wapi wewe na hatuna nini yako? Yeah, so unajua Okari anapenda kuongea ongea ongea, si hatuna patience. Tukamkika akaenda. Na hivyo akienda akiendanga. So vile alimuona hapa alikuwa anafikiria sisi timu yellow ni warembo. JB.
Temu alinisengenya mimi na wewe, akamtumia ile picha nilikuwa nilipigaga Facebook wakati ule nilikuwaga out na Sakina, alafu Sakina nikamwambia waonyeshe watu, alafu wakachukua screenshot ile nimevaa dress ya black, alienda kumwonyesha hiyo, yaani mpaka mimi akainsecure na mimi.
Imagine Okari. Okari kama mia. Ni vile tu niko na bwana. Hey, yaani singepita na Okari. Ningepita na Okari. Ni vile
Okari is a nice person, si lazima ukute naye, unaweza meet.
Meet yeah, auntie. Why not? Ni vile tu niko na bwana. Ni vile tu mimi sielewi.
Mimi nita meet si kumeet kiudinyana, kiubeste tu.
Meet. Aya, haina shida. Auntie, go for it. Why not? Ni mtu mzuri.
Mi si type yake, anipendi yeye. Mimi kwangu mimi yeye ni type yangu, lakini yeye mimi si type yake.
Okay, huyu mwanamke, I swear, JB, I swear, me, I don't know what's wrong with that woman because it's not normal. Me, I don't know what's wrong with that woman because when you're ni marafiki zake, check on JB.
Giselle,
JB akili yake Hayuko timamu. Huyu mwanamke hayuko timamu kabisa. JB hayuko okay guys. Tu ali mimi Okari nitapelekana naye wapi? Kusema tu kweli. Hata Okari mimi hata
Okari is a nice person.
like hata ukienda kunisaidia Okari mimi nitafanyia nini? Okari atanifanyia nini na mimi simjui. Anatusaidia tufanyie. Anti tuko tunapeanga Okari attention.
Ah ah.
Hatujai attention Okari.
Sasa hivi tunampea.
Saa hii ndio tunampa. Okari come.
Eh.
Come baby. Come here.
Sasa hii ni VIP wetu.
You hey, wacha tu. Enye inakuja. Inakuja JB. Wait for it. Ukafanya Okari mpaka akaonwa, Okari akaonwa ni muongo.
Umezisoma? Ni muongo.
Aki kila hata mimi mwenyewe niliona Okari anadanganya. Tell me nikajione.
Glado nasikia alikuwa anataka kuongea hiyo story akasutwa. Akaambiwa nyamaza.
You see?
Juu anajua atazuazua.
You see? Na anajua ni ukweli huko. Unaona? You see?
Sasa hii at least watu wamejua ni ukweli.
I swear mimi sikuamini.
Imefika mahali Chebukati amenyamaza kiparangoto kichwa kiazi
Hii nikajione mwenyewe. Nimestuka mpaka unatuma watoto wanaimba happy birthday. Hey.
kwa baba yao Rose Okari.
Hey. Hati my husband. Oh my husband. Flowers. My husband, ndio ujue watu ni fake. Wacha kuishi fake life.
Ukisikia mtu anasifu bwana,
Kama unateseka, sema tu unateseka.
kubali unateseka, right?
Kubali tu unateseka, wacha ku fake life. Keje anakuja kabisa. Ndio maana una hey, mtu tu mnyamaze juu.
Ndio maana hakuna, unaona hiyo conversation yote, hakuna mahali hata wanaongea na Okari vizuri, eti tuseme hiyo siku wamalize conversation na Okari wamependana.
Ile tu kuandika ndio nda.
We vita saa yote, ulikuwa kwa nani? Ule Daisy, unafanya nini kwa Daisy? Huyo Chemu ulikuwa unafanya nini kwa Mwakio? Kwa Ati? Ai, hey. Nakwambia hiyo conversation, nakwambia Okari alikuwa anasema nilikuwa naambiwa watu mpaka nashindwa kuitika.
So I wish to give Okari attention. Kumbe angejinyonga.
Ati nikipanda kwa live ya mtu kisha textiwa, ndio unakuta hizi text nyingi sijajibu kwa nilikuwa na nikiwa live nazisoma nazisoma naziwacha, nikitoka ndo naenda tunaongea.
Ah, unaona hata Okari amechill. Hapo tu chini yake. Yeah, hapo tu amechill. Mama anatuma matext. Yeye tu Okari amechill, yeye anatuma matext kama mwenda wazimu. Wa?
Tukupe namba ya Okari nyo aende ukachukua Diana Rose, pia yeye naye ni msago mwingine. Kwa sasa hii ndo amechukua nafasi ya Okari kwa JB.
Okari tumemshikilia hivi. Okari ni wetu for now.
Ufanye kama unajua.
Unasikia? Ukiona JB aongei, mjue ni kubaya. Ni kubaya. So mmekataa, nyinyi mlikataa kumalizia anti life goal.
Ana mimi sipeani huo udaku, akae huko.
Hakuna udaku tena. Hey, udaku.
Hata nilikuwa nimesahau.
Udaku guys. Si mimi ndio like ati natumia kila kitu mimi na edit. Hey, udaku. Mpaka siku yenye mtamaliza live goal ndio udaku tuache. Mnataka wiki. Hey, JB sijai fikiria. I'm so happy by the way. I'm so so happy. I'm so happy. Hey, kipara. Hey. Wacha niende niandame Okari.
Anti mwana Kemi ameshuka.
Okari hapa basi.
Eh, si niliwaambia alianza kushuka.
Auntie,
Kwani hujui? Nilimpepeta nikamwambia utashuka hizo nywele by fire by force. Ama ukifika airport. Mimi silaha yangu ni wale hero. Wakuja wakusonge twist kwa lazima na sangita na vile ni uchungu. Yes chicks.
Ulisikia vitu zingine tunaonanga hapa nje tunacheka tu. Ulisikia venye Diana alisema ati Lady J wamemchukua amewekwa ndani na amepokonywa simu na mpaka Monday. Auntie, sikiza, Ulaya hapa kwetu hapa. Unaona hiyo ripoti yenye Diana ameripotiwa?
Do you know sahi as we are talking, the police are working on that phone, hiyo simu yake hiyo. Wanaangalianga messages in, messages out. Na hata kidelete inapelekangwa for analysis. Inatolewa kila kitu ambayo ulishawahi delete, uliwahi save sijui wapi, inaletangwa peupe paruanja. So whatever you've been sending to other people, the information that you've been sending for other, leaking other medical history concerning other people, zote zitapatikana. So wewe yako kiipeana hapa nje, it is so sweet, but when it comes to you, it's really hurting. Diana, police say, yeah, yes, sahi unaona sahi kwanza hiyo mambo ya threat ya kuwaua hiyo na mambo ya kubakabaka, alafu mambo ya hii jinsia ingine hii hapo Ulaya wanapenda hii jinsia ingine sana, wanaiprotect vibaya tena sana.
Hata huku kwetu si watu wanafanyanga hivyo hivyo analysis pia.
Yeah.
Alafu unaenda unasema tunaripoti mtoto wa mtu shuleni akwe ni victimized shuleni, akwe bullied kwa sababu amechukua ule mrengo mwingine. Yaani hiyo simu yako iko saizi under microscope hivi, wanakuangalia kila na yani wanakuangalia usiku kucha.
Lakini huko Ulaya hata kwetu yangu unaona hii yangu iliendanga.
No, hapa kwetu auntie, hapa kwetu hapa unajua Kenya I think wanakupokonyanga ile wakati yenye kesi washashika kesi yako, but saizi kwa sababu labda hawajamchukua wanaanzaga kutrack as we are talking right now, wana tracking, yes, they track the as we are talking right now, wanaangalianga messages in and messages out and the activity ya hiyo laini, activity za hiyo laini.
Kuja nitoka chaji. Oh, oh, nimekuelewa.
Shix uko wapi? Nilikuwa nataka kuuliza swali.
We, mi niko huku Karumaindo.
Okay, nilikuwa nasema unajua mimi najuaga okay US huwa pia wana FBI hizo nini kuna okay unless you are fugitive mwenye ni gaidi hizo mambo na hizo kesi za maana sana zenye zina threaten their country. Lakini vitu zingine kama hizi sijui nini mambo na cyberbullying nini, saa ingine vitu zingine messages ziko so private, si lazima. Ndio maana si unapata saa ingine in Kenya unapata kama anti kama before hata ni any message threat hapa in Kenya utapata ameshikwa hata before ni mreport cause wana monitor.
Oh, nani amekwambia?
Unaona kunaga privacy.
Siku hizi tuliambiwa kabisa WhatsApp wameingia kwa WhatsApp.
Kiza kiza,
Hawa wanachukuliwa, unaona kama Sakina kuna siku simu tukiwa Facebook, simu zake zilichukuliwa mbili, sijui kama shairudishiwa mpaka wa leo.
Oh.
Zake zilichukuliwa mbili, sijui ni kwa sababu yani, sijui picha ya pono ya watoto
Mi nakwambia mahali kuna watoto anti, mahali kuna watoto na jinsia hii ingine, unaona mahali kuna watoto na hii jinsia ingine na vifo, ati unapanga kuua watu.
ilikuwa ya watoto.
We usicheze na mzungu, do not joke.
Unaona what
Delete means nothing ikienda analysis. Ndio nakwambia simu ndio msema kweli.
Yeah, yes, hata ukidelete.
Kenya ambacho umeenda kuripoti nayo mtu amekutukana na simu, alafu simu iende fanywa analysis, hata kama ulidelete itapatikana cause watacompare ile live yenye ambayo umetuletea na hiyo kwa simu, wataitafuta hiyo namba wataipata, but kama hakuna,
Anyway, sisi yetu ni macho na masikio.
no evidence. Unaambiwa tafadhali utupe simu yako kwa maji.
Hapo sasa kwa bahari iende kabisa.
Ya Sakina ilikuwa hivi, mtu alimtumia pono ya watoto, alafu yeye akashare. Vile alishare ndio polisi wakamnini. Aka
Imagine. Na sasa ndo tulikuwa tunauliza alijulikana vipi?
yeah. Ati alisikia polisi wakakuja kwa
Kwa hivyo data zenu hazina privacy. Kwa hivyo nyinyi hamna privacy. Ndio nataka kumwambia Braven, hawa watu hawana privacy.
Lakini anti, si wewe mwenyewe ulikuja ukatuletea anti, si wewe mwenyewe ulikuja ukatufanyia kazi rahisi wakati yenye Big Daddy mke yake alikuwa na issue.
Juu hiyo kitu ilikuwa ni private.
Si ulikuja wewe mwenyewe ukatuandikia kila kitu na ukatuambia mali ya kwenda kuitafuta, maanake it is out there. Hapo Ulaya kuna siri ndio na hakuna kuna siri ndio, lakini pia hakuna siri.
Amerika kwanza huwa inanga siri.
Lakini the minute umeanza kuingia ingia kwa nini kwa mitandao ya kipolisi, that's it. That's it. Even though they have the right to protect you.
Afadhali hata unafikiri ni nini? Hata unafikiri ni nini? Wao wanataka haja wamwingize Diana kwa polisi basi. Kwenda nini wakuwa wanamshtaki akiongea kitu, lakini video zake saizi ndo zinatumika zinatumika zinatumika. Ajai ataitwa, atakuja aitwa antish Kwa nini she bibi ya jirani why?
Au ulikuwa na kelele
Lakini bibi ya jirani unajua simuelewi. Oh, niko na kelele.
No.
Nokia we ninunulie, mbona unasema aninunulie? Mbona usinunulie Nokia?
hapo sasa anti?
Ama nyinyi ni mabesti?
Hey, mimi anti, mimi yangu, I just want to see where this is gonna go because it is too much.
Joy, wewe na Nokia nyinyi ni mabesti.
It's too much.
Nakwambia mpaka kina Shia, kina Shix wameingililia.
It's too much.
Hana bahati, unajua hivyo hivyo ndo alifanywa Kenya, ndo akatoroka akasema anataka hiyo kumalizwa, lakini saa hizi evidence zake ziko. Unajua kitambo hakuwa anaongea hii upuzi hivi. Kitambo alikuwa akiingia kwa live anajihurumisha, yani anajifanya yeye ndo anaonewa, yani she's being bullied, but now amekuja huku amebadilika na kwambia hiyo hiyo kukatwa hiyo sijui kukatwa ama kupigwa nini kupigwa stapler kwa tumbo imefanya alikuwa mwenda wazimu. Amekuja ameanza kubully watu yeye.
Na pia anti, kuna kitu kingine huwa nasikia anasema sana, ati mi niko US, mi ninajua sheria, ati kama uko na nguvu njoo nitoe hapa. Anti, hata ukiwa na passport ya Ulaya, they revoke it with immediate effect. Wewe kukua nchi ya kigenini haimaanishi ati pale umepandwa hauna mizizi. Hata kama uko na mizizi na umemea pale, they will come for you. Watakuchukua tena juu kwa juu, haraka upesi. Juzi nimesikia amepigia kwa live, ako kwenye live anapigia ati bibi ya headmaster, ati mwenye Shinya alikuwa sijui ati wako na kwa kimahusiano, anamwambia live kwenye alikuwa kwenye live akamwambia ndakutumia messages zile, ati huyu shi alikuwa anaongea na bwanako, ndakutumia kila kitu. My friend, who does that?
Na hiyo ilipatikana, it was faking. Alikuwa anafikiria anaweza chocha watu, ni uongo. Hakuwa anaongea na the right person, alikuwa anadanganya.
Amepata kiboko chake.
Whether it was the right person or not, why do that on live?
I think
Why? Mbona? Hizi ndio swali ambazo mimi najiuliza. If at all.
uzuri wa Amerika ama wa Ulaya hautumii pesa, unasikika vizuri kabisa. Angalia ule mtu ameandika hiyo statement yote, unafikiri anaenda kuitupa
Alafu anti, wacha nikwambie.
mpaka akaisoma akairudia.
Alafu anti, wacha nikwambie. Anti, the minute umeandikwa hivi, umeingia kwa system ya kizungu, umeingia tu kwa system hivi, they only put your jina lako tu la kwanza. Haki ya Mungu inaletanga mambo ya 19 tuketi chini. Kila kitu, everything. So wewe umeenda umepatiwa makao under refuge, badala uende ujiendeleze kimaisha, wewe umeenda kuharasi nchi za wageni. Haya, subutu.
Exactly. Tena nchi ya kigeni, angalia hii nchi yetu ati guys, you know that is my sub county, it doesn't have a cell.
Subutu.
So Jacqueline Ombe is going to be transferred to a nearest town where there is a cell and her phone is under investiwa. Hata jamaliza under investigation, tayari ako nje anapiga vigelegele. Jaji mkuu eti amenafungwa live, anaenda kusherekea, akaambiwa sister du, funga funga hiyo mic, funga hiyo live, uende ukatafute Nigeria kudunge vidole. Unasherekea nini na mwenye unasherekea kwa nje?
Hapa kuna watu wataumia vibaya sana wasipojiangalia. Hapa kwenye mitandao hii. Hapa kwenye hapa.
Wataumia tena watu wenye ambao kwanza mi naweza sema hawa wenye wanakaa nje, cause unajaribia CV yako mwenyewe.
Hey. Yani we anti, mwanamke mzima na akili zako tano, mtu ako nchi ya nje anakutumia kama punda. Na wow. All for what? $30, $50? Ati tena nifungulie live yako, ati block huyo, ati buweka huyo moderator, wacha ati anaongea.
Na unajua huwa ni mwerevu huwa akiwa yotaka kuongea hizo vitu, do you know waongeangi kwa live yake.
Ah, anti, si kila mtu anajua we nawe.
Mazee na tabia mbaya say.
Hey,
Alafu mna
Wametumia watoto wao. Lakini unajua wale wengine hawajali kwa sababu wanasema wako Arabuni, ndio maana wanasema watapatikana.
anti, si huko Arabuni na si huko Arabuni ndio nasikianga sheria iko hata tight kuliko huku za kizungu.
We mtu sahihi aende tu kwa embassy ajulikane tu yuko Arabuni gani, yuenda tu kuangalia kwa system yapatikana mpaka mahali ako, not unless akuwe ni mkimbizi. Lakini kama si mkimbizi, yapatikana sasa hivi kwa nyumba yuwatolewa, bosi wake yampigia simu.
Anyway, sisi watupatie chai mpaka 2090.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.